Mtazamaji wangu, kama unavyoona, hii ni hali halisi ya hapa New Amaan Complex baada ya mchezo wa fainali mkondo wa pili wa Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane kumalizika kwa Simba kupoteza kwa magoli 2-0. Nipo na shabiki ndaki wa klabu ya Simba. Je, ameona nini katika mchezo huu? Atatueleza. Habari yako?
Safi mzima.
Mzima. Watanzania kwanza nakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Ali.
Mchezo umemalizika na Simba Sports Club mkipoteza nyumbani na ugeni. Unahisi ni kitu gani kimesababisha siku ya leo Simba Sports Club washindwe kuondoka na kombe katika uwanja wao wa nyumbani?
Naona hakuna sababu kubwa isipokuwa mechi tu ndo kawaida, hali ya mchezo, matatizo yanatokezea. Kagoma amefanya mistake, mistake imetuathiri.
Kutoka kwa Kagoma kupewa red card ndio kitu ambacho kimesababisha siku ya leo Simba mshindwe kutamba katika uwanja wa nyumbani.
Yeah, imetuathiri kwa sababu tayari tumetoka mchezoni, tayari tumezidiwa na wale watu katikati, hata kama ingekuwepo bado katikati ni wazuri kuliko sisi. Kwa hiyo ilikuwa mchezo hali ya kawaida, lakini wametuzidi kimchezo.
Nini kifanyike msimu ujao timu za Tanzania ziweze kuchukua kombe? Tuliona mara ya kwanza Young Africans nao walifika finali lakini walishindwa kuondoka na kombe, na siku ya leo pia vile vile imejirudia kwa watani zao Simba Sports Club. Nini sasa kifanyike katika timu hizi mbili ili msimu ujao waweze kuondoka na kombe?
Tuongeze ubora wa wachezaji kwenye timu ya Simba. Inahitaji baada ya Mpanzu, inahitaji Mpanzu wawe watatu, Kagoma anatakiwa wawe wawili. Kwa hiyo huo ndo mchezo. Kwa hiyo nahitajia kila nafasi ijirejerejee. Tukitoa mtu tunaingiza mtu. Mutale leo amekuwa mzuri, kaingia Kibu amekuwa mbaya. Kwa hiyo mchezo wetu ya hodari, hongera, kajitahidi sana.
Kwa hiyo nafasi ya Mutale akachukua Kibu. Licha ya kupoteza, ni mchezaji gani siku ya leo amekukosha zaidi pale uwanjani?
Mi kama kawaida mchezaji ambaye ananifurahisha ni Fabrice Ngoma.
Oi Fabrice.
Kiongozi. Anacheza mpira kiongozi. Anacheza vizuri, anahamasisha, anatuliza timu. Yaani anacheza mpira, yupo kiongozi zaidi.
Mashabiki wengi siku ya leo mmekuwa mkilalamika kwamba refali amewabeba RS Berkane. Kwa upande wako hii umeichukuliaje?
Nadhani walikuwa kwenye kiondo wameona zaidi. Sisi tulikuwa tuna uwanjani tunaona hali ya kawaida tu.
Kwa umeona refali siku ya leo hajafanya makosa yoyote.
Makosa ya kimchezo ya kibinadamu tunaona mimi.
Kwa jinsi ya Simba ulivyoiona kuanzia mara ya kwanza mpaka leo unacheza fainali hapa katika uwanja wa New Amaan Complex, unahisi mwakani itakuwa ni Simba namna gani?
Simba ya mwakani nahisi itakuwa bora zaidi kuliko hata hii. Kwa sababu inahitaji maboresho ni madogo sana. Tukipata midfield, tukaongeza striker mwingine na winga wetu mmoja, beki ya kati tukaongeza, timu imetulia.
Tumalize na hilo, unalipi sasa la kuambia mashabiki wenzako wa klabu ya Simba?
Mashabiki wa Simba tujivunie tu nafasi yetu sisi. Wao walikuwa wanasema wameingia fainali mara moja, sisi tushaingia mara mbili. Kwa hiyo cha kujivunia,
Hawaitambui, wanasema wanaitambua hii.
hawezi kuitambua kwa sababu alikuwa hajazaliwa. Kwa hiyo kama alozaliwa anaitambua, alokuwa tayari ameshazaliwa anaitambua.
Kwa mara ya kwanza mmetia aibu mbele ya Rais marehemu Abeid Amani Karume, na leo tena kimejirudia kilichotokea mwaka huu.
Sio aibu, ni hali ya mchezo. Mchezo wa mpira una matokeo matatu, ndio umeyaona wewe mwenyewe.
Sasa una lipi la kumwambia rais ambaye alikuwa ameweka dau nono na vile vile aliweza kuwachangia uwanja huu wa New Amaan kuulipia?
Rais namwambia atulie, aipende timu yetu. Timu yetu tutafanya vizuri mwakani inshallah, tutajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Shukran sana.
Asante.